Sana. Haleluya. Leo ikiwa ni siku yetu ya pili semina hapa Kigoma, tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ameifanya. Haleluya. Kristo asifiwe sana. Natumai nitakuwa na session kama mbili mbili hivi. Session ya kwanza natamani tuingie kwa sababu tumefanya maombi kwa sehemu kubwa sana. Sehemu hii nataka tuwe na neno, alafu baada ya neno, baada ya ile break fupi tukirudi, tutakuwa na muda mrefu kidogo wa kuomba kwa ajili ya agenda kadha wa kadha, agenda zako binafsi na agenda za ile ambazo tutaziorodhesha kadri Roho Mtakatifu atakavyotutumia. Haleluya. Ikiwa ndo siku yako ya kwanza kujumuika pamoja nasi, tuna somo lenye kichwa kinachosema ijue thamani ya ulichonacho mkononi kabla hujaomba kingine cha ziada mbele za Mungu. Ijue thamani ya ulichonacho mkononi kabla hujaomba kingine cha ziada mbele za Mungu. Ijue thamani ya ulichonacho mkononi kabla hujaomba kingine cha ziada mbele za Mungu. Lengo la somo, tulisema kuna malengo mengi, lakini kuna malengo kadha wa kwanza ambazo natamani tushare pamoja. Lengo la kwanza, kusaidia kujua thamani ya ulichonacho mkononi. Kukusaidia kujua thamani ya ulichonacho mkononi. Kuna tofauti kati ya kuwa na kitu mkononi na kujua thamani ya ulichonacho mkononi. Haleluya. Unaweza ukawa na vitu mkononi lakini usijue thamani yake. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya kuwa na kitu mkononi na kujua thamani ya ulichonacho mkononi. Watu wengi wana vitu mkononi lakini hawajui thamani yake. Kwa hiyo mtu inawezekana akawa na kitu kweli. Je, kuna mtu ana degree kweli? Mtu ana hela kweli? Mtu ana kila kitu kweli, lakini kujua thamani. Haleluya. Kwa hiyo tambua hili kwamba lengo la somo letu kusaidia kujua thamani ya ulichonacho mkononi. Lazima kwanza uanzie hapo kwamba nijue. Ninasema kwamba hakuna ambaye amekuja duniani kibahati mbaya, lakini pia hakuna ambaye hana kitu Mungu alichompa. Hilo sio sawa. Yaani pamoja ulipo, tambua kuna kitu special Mungu amekupa, na hicho kitu Mungu alichokupa hakifanani na wengine. Yaani wewe kama ni mhubiri, ni mwimbaji, uimbaji wako hautakuja kufanana na mtu mwingine. Hata kama unaimba kwa sauti ile ile, hautakuja kuwa kufanana mtu mwingine. Kwa nini? Hicho ni kitu pekee ambacho Mungu amekiweka ndani mwako. Haleluya. Lengo la pili, kukusaidia kupata msaada kutoka kwenye ulichonacho mkononi. Sasa umejua thamani ya ulichonacho kinakusaidiaje? Tumejua kweli una degree sawa, umepata first class, GPA nzuri sawa, lakini kutokea kwa hicho ulichonacho mkononi kinakusaidiaje kutokea hapo? Kuna mtu kweli anajiproud, ana kila kitu na amejua thamani yake, lakini still kuna mahali amekwama, kuna mahali ameshikiliwa. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hichi nilicho nacho kinanisaidiaje kwenye maisha duniani, kinanisaidiaje katika kutimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiishie tu kujiproud, ukajisifia, ukajiona, lakini lazima ujue kinakusaidiaje kutoa hatua moja kwenda nyingine. Lengo la pili. Lengo la tatu, kusaidia usonge mbele kutoka hapo ulipo sasa. Kukusaidia usonge mbele kutokea hapo ulipo sasa. Lengo letu la tatu, kukusaidia usonge mbele kutokea hapo ulipo sasa. Sasa yamkini ukawa umekwama au ukawa upo lakini bado hujapiga hatua. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Lazima ikusaidie, kukusaidia usonge mbele, usonge mbele. Wakati naanza safari ya huduma, mimi nimeokoka. Mungu amenipa neema ya kuokoka au kuanza safari ya wokovu mwaka 2010 ndio nikampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mwaka 2014 ndio nikaanza safari ya kuhubiri kwa mara ya kwanza, nasoma madhabahuni, naanza kuhubiri.
2014. 2016, 2016 nikasoma mara ya pili madhabahuni. Sasa angalia, 2014 wakati ndo naanza kusoma madhabahuni, mahubiri yangu ya kwanza niliandaliwa na baba yangu, ndio aliniandalia mahubiri. 2016 nikiwa baba anaamini pia ataniandalia mahubiri. Sasa cha kushangaza, inafika ile siku ya kuhubiri, anapeleka ile notebook hapa nikusaidie kuandika mahubiri. Nampa notebook, anakuta tayari imekwisha kujaa, nimeshaandika mahubiri. Hata sikuwa najua wakati naandika nani aliyekuwa amewezesha kuandika. Haleluya. Wakati huo hata sina knowledge kubwa, sina ujuzi mkubwa kama kuna Roho Mtakatifu anaweza kusaidia. Nilikuwa tunapenda kusoma Biblia, nasoma tu, lakini sikuwa ninajua. Kwa wakati nimekamata kalamu, ninaanza kushuka, ninaanza kuandika, ninaanza kuandika. Kwa hiyo akaniambia, okay, haya ulioandika katumie haya haya. Nikaanza anza kuhubiri, nikahubiri. Sikuwa ninajua kwamba hiyo karama itaendelea kuchipuka, itaendelea kuchipuka, itaendelea kuchipuka. Sikuwa nafahamu chochote. Haleluya. Nini maana yangu ya kutoa ushuhuda huu? Ni neno kukusaidia usonge mbele kutoke hapo ulipo sasa. Haleluya. Sasa vuta picha, ilikuwa ni mwaka 2016. Tunaanza kuhubiri, naendelea 2017 nikaendelea kuhubiri, 18 nikaendelea kuhubiri. Kwa muda ukawa unazidi kwenda nazidi kwenda. Sasa angalia, nilipofika nikiwa nipo chuo mwaka wa kwanza, nikawa kuna somo moja ambalo nimeanza nalo toka nimeanza kuhubiri, linaitwa kwa nini unajifunza neno la Mungu. Nikawa ninahubiri somo. Sasa wakati huo nikawa na somo moja tu, moja tu. Kama nikupe ushuhuda nayo pia ukutie moyo. Somo moja tu, moja tu. Kila siku yaani kila nikitoa mahali fulani nalihamishia notebook hii na notebook mpya nalihamishia notebook nyingine. Notebook ikijaa natoka notebook hii nahamisha notebook nyingine. Sasa niko chuo kwa kwanza nikaitwa kwenye fellowship moja. Niko kwenye kanisa moja la kanisa kuu Cathedral PKT Arusha. Nikawa nimeitwa kwenda kuhubiri kwenye fellowship. Nikahubiri. Hawa akasema, "Aisee, tumependa sana somo lako. Tamani tena Jumatano uje uhubiri tena." Sasa ukumbuke nina somo moja tu. Nikaenda tena. Wakasema tumevutiwa sana. Tamani somo lile linaonekana na mwendelezo na mwendelezo. Uje tena kuhubiri wakati mwingine. Sasa somo linakaribia kuisha. Ninaanza kuwaza, Mungu, likiisha hili somo jingine natolea wapi? Haleluya. Yesu asifiwe sana. Ulishai kuona una 1000 halafu ukaambiwa unaenda mahali fulani ukatumia 500. Kutoka hapo kwa mahali fulani tena kuna kama 400 ikabakia 100. Nafikiria hii 100 ikibaki itanisaidiaje? Hasomo likalibakia kidogo sana, linakaribia kuisha. Nikaanza kuuliza Mungu, nitapata wapi somo jingine? Nitapata wapi? Haleluya. Nataka unote sentence hii. Kile Mungu alichoweka ndani mwako, kadri unavyokitoa ndivyo Mungu anapoachilia kitu kipya kwako. Hujaelewa? Nasema hivi, kile Mungu alichokupa, kadri unavyozidi kukitoa kwa wengine, kuitoa kwa wengine, kusaidia wengine, ndivyo Mungu anavyomruhusu Mungu kuachilia kitu kipya kwako. Haleluya. Sasa wakati ule mimi nikasema okay, sawa, likiisha basi nitakuwa nami nimeisha hapo, nitasema na mimi nimaliza, sina somo jingine, nimaliza hapo. Ikiwa nakaribia kumaliza, napata mwaliko mwingine kwenda kuhubiri Moshi. Naanza kujifikiria na kwenda kuhubiri vipi? Somo lile linakaribia kuisha. Ghafla Mungu akaniachilia somo jingine. Haleluya. Ghafla Mungu akaachilia somo jingine. Yaani hata sikuwa najua limetokea wapi. Nipo tu kwenye maombi, nikasikia chukua kalamu, nikaanza kuandika pale. Nikaandika ile title. Nilipokuja kwanza kukaa kutafakari, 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 somo likawa limekamilika. Ndio nikaanza kupata hizo idea. Mungu akaanza kunisemesha kwamba kadri ninavyokupa kitu changu, unavyokiachilia, kiachilia, ndipo unaponiruhusu kukupa kitu kingine. Sasa wewe ukiwa unasema hapana. Sasa ndio maana ya kusonga mbele kutoka hapo ulipo. Kuna watu mna vitu vidogo vidogo sana, lakini unafikiria hivi nikienda kuimba hapa kanyimbo kangu kakishafahamika, Inakuwaje? Lakini nataka nikutie moyo siku ya leo kwamba alichokupa Mungu, kadri unavyokisambaza kwa wengine ndivyo unavyomruhusu Mungu kufungua milango mingine kwa ajili ya kitu kipya kwako. Haleluya. Lakini ukijifungia ukasema hapana, mimi naitoa kwa budget, siwezi kwenda kwa viwango vikubwa. Okay, na Mungu anasema sawa, utakapomaliza hilo ndipo utakapoachilia storage itapungua, nitaweka kingine, nitaweka kingine. Nasema hivi, hili ni somo kubwa, labda la naweza nikafana kwa ufupi, somo la kuachilia. Unapokuwa una maumivu moyoni, ni ngumu sana kumruhusu Mungu aachilie kitu kipya kwako, kwa sababu kila akija anakuta moyo wako umejaa. Sharti mojawapo ni uweze kuachilia, hapo utaanza kumruhusu Mungu aanze kuweka kitu kipya. Sasa lengo letu la tatu ni kukusaidia usonge mbele kutokea hapo ulipo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi baada ya pale ndo nikaanza kuona kumbe nikizidi kukaa mbele za Mungu, kila mahali kuna somo la, kila mahali kuna somo la, kila mahali Mungu anakupa kitu kipya, anakupa kitu kipya, anakupa kitu kipya. Sikuwa nafahamu hicho kitu, lakini baada ninapozidi kukaa mbele za Mungu ndio Mungu anakuachilia kitu kipya, anakuachilia kitu kipya. Mwaka 2024 Mungu akanipa neema ya kuandika kitabu. Haleluya. Nikaandika kitabu. Ikaenda mbele, Mungu akanisaidia nikafungua na akaunti ya YouTube. Lakini vyote hivyo ninakaa tafakari, na sasa hivi Mungu inawezekana, inawezekanaje? Lakini yupo Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia. Maandiko yanasema utusaidie udhaifu wetu. Haleluya. Nataka nikutie moyo kijana wa leo, nikutie moyo. Kuna kitu Mungu ameweka ndani mwako. Yamkini ukitazama unaona kidogo sana. Hicho kitu sio kidogo. Ni kwa sababu ndio kwanza kinaanza kuchipuka. Haleluya. Usikiangalie kwa jicho hilo dogo, usije ukaangalia kwa jicho kama hili mtumishi bado yani najiona mazingira niliyotoka, familia niliyotoka. No, ipo saa inayokuja. Kwa siku ya leo kwamba somo likusaidie kusonga mbele kutokea hapo ulipo sasa. Yamkini umekwama, yamkini umezuiliwa, yamkini umekamatwa, lakini jua kabisa mlango wa kusonga mbele upo wazi. Tambua kabisa mlango kwenda hatua nyingine upo wazi. Tambua kabisa hatua nyingine inaruhusiwa kwenda. Hataki kuruhusu kwenda ndani, yupo Mungu aliye hai. Haleluya. Nimejaribu kidogo kufanua hayo malengo ili upate mwanga kwa kule tunakoelekea. Tukaanza na kitabu kile cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 16. Kwa hiyo unasema, nawe inua fimbo yako, nyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nifanue mstari huu kwa ufupi tu, alafu tuendelee na session ya leo. Kuna mahali kidogo natamani tufike siku ya leo. Kwenye huu mstari Kutoka 14 mstari wa 16, nawe inua fimbo yako. Kwa hiyo Musa alikuwa na fimbo mkononi. La kwanza, Musa alikuwa na fimbo mkononi. Maandiko yanasema ukanyoshe mkono wako juu ya bahari. Okay? Ukanyoshe mkono wako juu ya bahari. Haya ni maelekezo Musa anapewa kupitia kwenye fimbo. Jambo la kwanza, Musa ana fimbo mkononi. Jambo la pili, anafuata maelekezo anayopewa ya fimbo. Okay. Sentensi inaendelea sasa, anagawanya nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Kwa hiyo mbele ya wana wa Israeli kulikuwa na bahari ya Shamu ambao kwao ni kizuizi. Wanatamani kwenda kweli ng'ambo ya pili, lakini mbele yao, macho yao ikiona mbele yao na bahari ya Shamu, hayaoni njia, hayaoni kitu kingine, yanaona bahari ya Shamu. Hawana namna nyingine ya kuona, wanachokiona ni bahari ya Shamu. Haleluya. Leo kuna kitu kikubwa sana kama tunakiingia kitu sana. Ndio maana leo nimejaribu kuanzia hapa ikusaidie. Wana wa Israeli wanaona mbele yao ni bahari ya Shamu. Haleluya. Bahari ya Shamu yamkini ikawa ni uchumi mkubwa sana ambao utakusaidia kuja kutimiza ndoto yako. Lakini saa hii unasema hayo mabilioni nayatolea wapi? Wapi? Neno wapi linasimama kama bahari ya Shamu. Haleluya. Kuna mtu huko hapa ndoto kubwa ya kuja kuwa mtu mkubwa, Ukijitazama sasa hivi hata theluthi haufiki. Unasema hivi, ni kweli nitafika? Nataka nikutie moyo kwamba utafika. Atakayekuwezesha si mwanadamu bali ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo Musa wakitazama kabisa hivi wanaona ni bahari ya Shamu, mkononi wana kafimbo. Labda ngoja tukizungumzia bahari ya Shamu, yaani tuashumu leo hii, unajua Kigoma sina lile Lake Tanganyika pale. Ashumu Mungu anakwambia nataka tuelekee ng'ambo ya pili. Unasema okay, ng'ambo ya pili, okay, sitapanda kwa boti. Njia za Mungu sio sawa na njia za mwanadamu. Haleluya. Anakwambia njia iko pale. Unasema Mungu, inawezekana hujatazama vizuri. Unajua hapo ulipo mwenyewe ukaweka Lake Tanganyika, ukaweka sio ni kubwa, lina kina kirefu sana. Okay, ndio njia iko pale pale. Ulishawahi kumuelewa Mungu kwenye nyakati kama hizo? Ni vigumu sana kumuelewa. Sasa Musa anaambiwa, anaambiwa una fimbo mkononi, anapewa maelekezo, alafu anaambiwa mtapita katikati ya bahari ya Shamu. Haleluya, haleluya. Yamkini bahari yako ya Shamu ni ugonjwa ambao uko nao, umeambiwa hauna dawa. Yamkini bahari ya Shamu ni hali ya familia yenu duni. Yamkini bahari ya Shamu ni hali ambayo unaitazama kila siku, unajiangalia ulipo, unajiangalia hali ya kipato chenu nyumbani. Yamkini bahari ya Shamu ni hali ambayo ukiitazama, ukilinganisha ndoto yako, nataka nikutie moyo kwamba jitie moyo katika Bwana, jitie moyo katika Bwana. Kwa nini? Hiyo safari hakuianza mwanadamu, hiyo safari Mungu ndio aliianzisha. Kwa hiyo hata unayeona saa hii, tambua upo wakati unaokuja, hayo magumu unaona mbele yako yatakuwa si kitu, yatafanyika njia, na hiyo bahari ya Shamu itafanyika ni ushuhuda. Wana wa Israeli hawakuwa wanamuelewa Mungu wakati ule. Kwa nini? Kwa sababu mbele yao wanaona kuna bahari ya Shamu, lakini ilikuwa saa inakuja, ulikuwa wakati unaokuja ambao itafika hatua ambayo bahari ya Shamu itakuwa si kitu. Bahari ya Shamu kwa Mungu tuliye naye si kitu. Huo ugonjwa ambao uko nao kwa Mungu tuliye naye si kitu. Huo ugumu masomo kwa Mungu tuliye naye si kitu. Hali ngumu ya familia yenu kwa Mungu tuliye naye si kitu. Kwa nini? Maadamu ni Mungu aliyokubisha hilo kusudi, tambua litatimia tu. Ni majira ndio yanayosubiriwa, ni wakati ndio unaosubiriwa. Saa hii tambua kabisa uko na fimbo uko nayo mkononi. Saa hii tambua kwamba uko na fimbo uko nayo mkononi. Ni wakati unahitajika kutambua thamani ya fimbo. Inanisaidiaje kuvuka hapa Kigoma? Inanisaidiaje kuvuka kwenye familia? Tambua kabisa hii ulipo uko na fimbo uko nayo mkononi. Ni majira, subiria maelekezo ya Mungu, tujui namna ya kutumia hiyo fimbo. Kwa nini? Ng'ambo nyingine lazima uingie, hatua nyingine lazima ufike, ile level nyingine lazima uingie. Haijalishi maadui ya familia yenu wanapenda au hawapendi, lakini tambua kabisa saa inafika, utafika ng'ambo ya pili. Haleluya. Nasema hivi, haijalishi marafiki wanapenda au hawapendi, lakini tambua saa inafika, hiyo baada ya Shamu itakuwa sio kitu. Haijalishi maadui wa ukoo wenu wanapenda au hawapendi, lakini tambua saa inafika, hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mtu wa kawaida. Ni majira tu yanayosubiriwa, ni miaka tu inayosubiriwa, lakini saa inafika, hautakuwa mtu wa kawaida. Haleluya. Jifunze sana kusikiliza maelekezo ya Mungu. Jifunze sana. Kuna vitu ukivitazama kwenye macho ya kawaida haviwezekani. Hebu jifunze kutazama kwa jicho la Mungu. Yaani Mungu anawaambia utapita hapa, njia iko hapa. Alafu anasema Musa, Mungu ungeangalia vizuri, hii bahari ya Shamu. Lisilowezekana kwa wanadamu linawezekana kwa Mungu aliye hai. Waga inasemaga ni hivi kwamba jukumu la kuomba ni la wanadamu, jukumu la kuamini ni la mwanadamu, lakini jukumu la kujibiwa kile ulichoomba si jukumu la mwanadamu, ni jukumu la Mungu aliye hai. Hujaelewa? Nasema hivi, jukumu la kuomba ni letu sisi wanadamu, jukumu la kuamini ni letu sisi wanadamu, lakini jukumu la kujibiwa kile ulichoomba sio jukumu letu, ni jukumu la Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo unapokwenda kuomba, wewe usianze kupata shida, mbona Mungu anijibu, mbona Mungu wetu ndiye yule. Hilo sio jukumu lako, ni lake Mungu. Anajua ni mjibu mwaka gani mtu. Haleluya. Watu wengi tumekwama sana hapo, tumewekewa uzito sana hapo, tumewekewa ugumu sana hapo. Lakini mimi ninachojua Ninayemhubiria hapa sio mtu wa kawaida, miaka 21. Haleluya. Yamkini ukajiona kusema mtumishi, unajua familia niliyotoka. Nataka nikwambie sio mtu wa kawaida. Hata mimi nilipita level hizo hizo huko juu. Sijafika ninapokwenda, lakini namshukuru Mungu hapa nilipo. Haleluya. Kuna hatua ukifika wanasema hivi kweli. Nilikuwa ninaendaga na baba yangu wakati fulani. Nimeenda ndani ndani kijijini huko kwetu. Ndani ndani huko mnaenda mbali mrefu, mnaenda kuhubiri na baskeli. Yeye anakwenda anahubiri kwa anaongoza liturujia, wewe anakupa neno. Yaani kabla mjafika kijiji tutakwenda kuhubiri, mnakaa pale sehemu kwenye kaubaridi ka upepo ili majeshi kidogo yapungue, upate yani hewa ingie ingie, upate aweni ya jasho, halafu unasonga mbele. Sikuwa hata na idea kwamba siku moja nitasafiri kwenda mikoa fulani mikoa, sikuwa hata na hiyo. Lakini nilikubali tu kumtumikia Mungu kwa level hiyo. Na wewe kubali kumtumikia kwa level hiyo, endelea tu kwa level hiyo. Alafu na wakati Mungu nisaidie, nisaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu alichoweka Mungu ndani mwako ni kikubwa sana. Yaani leo hii kuna maeneo utaenda, elimu haitakuwa na uwezo wa kupeleka, ila ulichokibeba ndicho kitakachokupeleka. Labda nielewe, nasema hivi, kuna level unaweza ukaingia ukafika, elimu yako uliyosoma isikupeleke, marafiki isikupeleke, lakini kusudi ulilobeba ndio kupeleka maeneo. Na kuna wakati mwingine unapata heshima kubwa kiasi kwamba hata ambaye amesoma kwa level kubwa apewe heshima hiyo, lakini kile kidogo tu ambacho wewe ukitazama na nini, kupitia kauimbaji, kupitia kwa uongozi ulionao, huo huo ulionao. Kwa nini? Mungu alichoweka ndani mwako kina thamani kubwa sana kuliko cha mwanadamu. Au hujanielewa? Nasema hivi, karama Mungu aliweka ndani mwako ina thamani kubwa sana kuliko karama za wanadamu. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Tusogee mbele kidogo. Jana tuliingia sana kwa urefu tukafanya na maombi. Kama ukuwepo siku ya jana, basi unaweza kutufuatilia kwa njia ya YouTube kuendelea kupata kwa undani sana kwa somo la jana. Lakini leo nataka tuendelee na sehemu ya pili, vitu vitakavyokusaidia kujua thamani ya ulichonacho mkononi. Sasa ni kweli natamani kujua nilichonacho mkononi, nakijuaje? Nakijuaje? Ni kweli nina elimu nyingi, ni kweli ndo nimeanza kuhubiri, ni kweli wengine nikianza kuhubiri wanasema nahubiri vizuri sana, yaani tunakutazama kwa jicho la kubwa sana, lakini nitajuaje nilicho kina thamani kubwa? Nitajuaje? Nitajuaje? Ni kweli mimi nikiwa naomba watu wanapona, wanapokea uponyaji, lakini nitajuaje? Nitajuaje kama nilicho nacho mkononi? Njia mojawapo tutakwenda kutafakari, zipo njia nyingi, lakini Musa, tambua hivi, alitoka Misri utumwani, alikuwa yuko na fimbo, yuko nayo mkononi. Nasema hivi, wewe umetoka kwenye familia hii, unajua kabisa umetoka kama ulipo, umekuja hapa ukapata nafasi labda ya uongozi, au ukaanza kutambua kwenye praise, ukaanza kuona au unaimba vizuri sana, unaimba vizuri sana, lakini yamkini usijue kipawa ulichonacho ni kikubwa sana. Ukianza tu kuimba hapa, watu wanakuja wana upako wa Mungu. Wakati mwingine mtu ana karama ya uongozi, wakati mwingine watu wanakuambia aise, fulani mpaka aje, fulani mpaka aje. Lakini nitajuaje nilicho nacho kina thamani? Hamjafika huko mbeleni, nitakitumiaje? Hili ni somo kubwa sana, lakini natamani Mungu akupe kwa sehemu kwa siku hizi leo na kesho. Lakini nataka leo kwanza tujue nitajuaje kwanza, nitajuaje? Jambo la kwanza tulianza siku ya jana, tukasema amini, chochote Mungu alichokiruhusu kije maishani mwako kina sababu ya kupeleka hatua nyingine. Tulianza na siku ya jana, chochote kile Mungu alichokiruhusu, haijalishi ni marafiki, ni chuo, umekuja Kigoma, ukutaka kuja Kigoma, haijalishi ulitamani labda kwenda Dar, ulitamani kwenda nje ya nchi, alafu Mungu akuruhusu kuja hapa. Ulitamani kwenda Mwanza, ulitamani kwenda sijui Arusha, lakini Mungu amekupa permission ya kuja hapa. Nataka nikwambie chochote kile, amini, Chochote kile alichokiruhusu Mungu kije maishani mwako kina msaada wa kukupeleka hatua nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema kivipi? Wana wa Israeli walitoka Misri, wakafika hatua ya kukutana bahari ya Shamu. Hawakuwa wanaelewa bahari ya Shamu ina msaada gani kwao. Hawakuwa wanaelewa. Hawakuwa wanaelewa hicho kitu. Yamkini wangetamani labda Mungu aachilie maboti wavuke, lakini Mungu alipiga plani, sawa, naweza nikashusha maboti mkavuka. Je, maadui zenu hawataweza kuvuka? Kama adui zenu wana mbinu nyingi sana, wana elimu kubwa sana, wataweza kuvuka? Mungu akaona okay, wanaweza kuvuka, lakini hawakuwa wanaelewa bahari ya Shamu ina msaada gani kwao kwa wakati ule. Wao wakiwa wanaiona bahari ya Shamu ni kama kizuizi, Mungu anakiona bahari ya Shamu ni kama lango la baraka, alafu bahari ya Shamu ni kama lango la kuangamiza maadui zao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wao wakiwa wanatazama bahari ya Shamu wanasema hapa ni kipengele kigumu sana kuvuka hapa. Mungu anatazama bahari ya Shamu kama vile lango la kuwakomboa, lakini pia kama lango la kuangamiza maadui. Sio rahisi kuelewa. Kuna wakati unapitia ugumu fulani, ugumu kweli, ugumu kweli, unasema sasa Mungu angenikumbuka. Lakini Mungu anakutengenezea huo ugumu kama lango la kuvuka, alafu kama lango la kukutenganisha na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako. Haleluya. Hiyo wengine mashahidi hapa. Mliona kuna watu ambao ulikuwa nao kwenye raha, ulikuwa nao kwenye furaha, ghafla walipoanza kupita kwenye kipengele kigumu kwenye milima, wale marafiki wakaanza kujitenga, wakawa wamekaa kama vile wapendwa ambao wamekaa na kutazama tu, nasema endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Lakini wakati wa furaha ulikuwa nao, yaani best friend kabisa. Kwa nini? Maanake Mungu kuna wakati anatumia magumu tunayopitia yafanyike lango la kutuvusha, lakini pia anafanya magumu tunayopitia yafanyike lango la kututenganisha na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yetu. Haleluya. Sasa wana wa Israeli yamkini hawakuwa wanamuelewa Mungu. Amini, chochote kile Mungu alichokiruhusu kije kwenye maisha yako kina sababu ya kupeleka hatua nyingine. Hilo usije ukasahau kabisa kabisa. Yaani maadamu Mungu amekuruhusu kuja hapa, sijui hapa Kigoma mazingira hayaruhusu na ndoto ulionayo, tambua hapo ni ngazi, kuna mahali unaenda, unapita tu hapa. Tambua unapita tu, lakini kuna mahali unaenda. Safari yako haijaishia hapa, bado kuna mahali unaenda. Wala hapa sio kituo cha mwisho cha kushuka, bado kuna level unaenda. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kuna mahali unaenda. Hilo usije ukasahau kabisa kabisa, kuna mahali unaenda. Hapa uko barabarani tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bahari ya Shamu ikafanyika msaada kuwavusha wana wa Israeli. Jeshi la Misri likataka kutumia mlango ule ule waliovuka wana wa Israeli, nao pia wavuke. Sasa hapa kuna kitu kipya cha kujifunza. Baraka alizobarikiwa mwenzako, usifikiri wewe pia hizo baraka unaweza kubarikiwa nazo. Pagumu hapo, inawezekana ujue vizuri. Ngoja nikusaidie. Baraka alizobarikiwa mwenzako, usifikirie hata wewe unaweza kubarikiwa hizo hizo. Kivipi? Jeshi la Misri alikujua mlango ulikuwa ni ule ule walioruhusiwa wana wa Israeli wapite, wao wakafikiria mlango pia ni ule ule, nao pia wapite. Laiti wangelijua kwao haukuwa mlango wa kupita. Haleluya. Yaani wao walijua wamepita hapa, okay, nasi tutumie baraka hizo hizo tupite. No, haipo hivyo. Haleluya. Nasema hivi, njia atakayetumiwa mwenzako kuinuliwa, usifikiri utapita njia hiyo hiyo kuinuliwa. Hapana. Nasema hivi, niseme namna hii, kila mmoja ana wito wake, lakini jifunze sana, usipende kuiga wito wa mwenzako kwa wito wako. Haleluya. Unaweza ukapotea pasipojulikana.
Kwa nini? Unaigaje? Ndani ya kupita kwenye bahari ya Shamu haujajua wao walikuwa wanakanyaga kwa nyayo gani, haujajua. Je, ni kweli walikuwa wanapita au walikuwa wanapaa? Haujajua. Wewe unaona mbona kama vile naona wanapita tu. Kwa hiyo usije ukaiga hicho kitu ukasema huyu mwenzangu ameinuka, amefahamika ghafla kupitia nyimbo moja aliyoimba kanisani, na mimi pia nacheza ile ile. Tunatakiwa tujifunze, ila sio tukopi. Haleluya. Tujifunze kwa wengine, tujifunze kwa wengine, lakini usikopi. Ukikopi utapotea, kwa sababu utafika hatua haujui huyu mtu amepita, anaingia kushoto au kulia. Lakini ukijifunza utakuwa na vingi vya kujua. Kwa hiyo jeshi la Misri halikuwa linajua, likataka kutumia mlango ule ule ambao uliovusha wana wa Israeli, wakaamini kwao pia ni mlango wao, wakaamini kwao pia wataweza kuvuka, lakini hawakujua Mungu mpango wake ni upi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bahari ya Shamu ilifanyika lango la kuwavusha wana wa Israeli, lakini bahari ya Shamu ikafanyika lango la kuangamiza maadui. Mungu anaweza kutumia ugumu unaoona leo akuvusha, lakini pia akatumia ugumu unaoona leo kutenganisha na maadui zako. Haleluya. Baraka ni ile ile, wewe unaweza ukabarikiwa, alafu baraka ni ile ile ikageuka laana kwa maadui zako. Wanapotamani kufuatilia, wao wanaamini kwamba wamebarikiwa kwa njia hii, tufuate kwa njia hii, hawakuwa wanajua. Tuendelee na jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili. Tuliingia jana kwa kirefu sana. Jambo la pili, jifunze kukiri ushindi katikati ya magumu yaliyopo mbele yako. Jifunze kukiri ushindi katikati ya magumu yaliyopo mbele yako. Jifunze kukiri ushindi katikati ya magumu yaliyopo mbele yako. Kwenye mabano andika kiri ushindi kwa kinywa chako. Kiri ushindi kwa kinywa chako. Mimi sijajua una ndoto gani, sijajua. Na wala sijajua umbeba kusudi gani, sijajua. Sijajua Mungu ameweka nini ndani mwako, sijajua. Sijajua unapataga picha gani ya wewe baada ya miaka michache mbele yako, sijajua. Sijajua wewe baada ya miaka michache utakuwa mtu gani, sijajua. Lakini nataka nikwambie kwamba siku ya leo kwamba katika vipindi vyote jifunze kukiri ushindi, hata kama mbele yako kuna utofauti mkubwa sana unachokiona na kwenye uhalisia. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, jitengenezee mazingira hata kama saa hii kuna ugumu mkubwa sana uko mbele yako, yaani mkubwa sana uko mbele yako. Tutakwenda kutafakari huko mbeleni, lakini hakuna aliyekuwa anajua Daudi mchunga kondoo atakuja kuwa mfalme isipokuwa Mungu peke yake. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Natamani hichi kitu, natamani sana ili Roho Mtakatifu akibandishe kwenye moyo wako, kibandike hapo kwenye moyo wako, yaani ule udogo unaojiona mimi mdogo uondoke, ujione wewe you are someone ambaye mkubwa sana huko mbeleni, ambaye sasa hivi uko barabarani kwenye mchakato. Haleluya. Yaani natamani hicho kitu kikae ndani mwako. Usiangalie picha unayoiona sasa hivi, itazame ile picha ambayo Mungu anakuonesha. Ukitazama picha unayoona sasa hivi utasema aisee, mimi nikitoka hapa narudi nyumbani naenda kufanya kazi ndogo ndogo. Hamna kazi ndogo ndogo. Kazi ni kazi. Yaani usijamsi nitafanya huduma ndogo ndogo, hamna huduma ndogo ndogo. Haleluya. Daudi alikuwa ameona, tukija kwa Daudi, tukija kwa Yusufu, ameona ndoto kubwa. Anasema naona ndugu zangu na siku mtakuja kunisujudia. Wanasema bwana, kwanza ni mdogo. Ndio maana Mungu aweke kitu iko ndani mwako, ndani mwako. Yaani usiangalie unavyoona sasa hivi kwenye uhalisia, tazama kile Mungu alichokiweka.
Tazama kile Mungu alichokubebesha. Kitazama hiko. Alafu kitazama hiko, ukija kwenye uhalisia jua niko barabarani. Unajua ukiwa toka hapa, kani ukiwa toka hapa Kigoma unaenda Dar es Salaam au kuna mapoli. Nisio kutana nayo. Sina kutana nayo. Lakini si bado upo safarini. Kani umeshafika kukutana na misitu? Hapana. Maana bado uko safarini, bado hujafika, ila upo safarini, upo barabarani. Kwa hiyo yamkini sasa hivi unavyoona, unaona vile mbona kwenye uhalisia unaona kuna misitu, lakini tambua ninapoelekea ni mjini kuliko hapa nilipo. Ninapoelekea ni pazuri kuliko hapa nilipo. Unapoelekea ni pakubwa kuliko hapa. Nasema hivi, unakoelekea ni kuzuri sana kuliko ulikotoka. Yaani unakoelekea ni kuzuri sana, utakuwa unapata heshima kubwa sana kuliko ulikotoka. Haleluya. Hakuna aliyekuwa anajua Daudi ambaye anachunga kondoo anashinda porini, anashinda porini. Anakaa kila siku, yaani marafiki zake ni ndege, hivi midudu midudu, labda misitu nini. Lakini hakuna aliyekuwa anajua, ila Mungu pekee alikuwa anajua. Hakuna aliyejua sasa hivi wewe baada ya miaka mitatu kwa nane, lakini yupo Mungu ambaye anajua. Yuko Mungu ambaye amekuwezesha hivyo vitu, ndiyo anayejua. Sasa hii tambua uko safarini unaelekea, usijidharau. Kile ushindi hata kama unaona magumu, kile kwamba nitavuka. Ninajua kuna mahali naenda, ninajua hapa sio kwangu, hapa sijafika, kuna mahali naenda. Hata nikiri ushindi, hata kama wengine hawaamini, hata kama wengine wanaona mbele yangu hawezi kuvuka hapo, tuone kama atavuka. Kwanza yeye kwao ni mdogo kuliko wote, lakini tambua kabisa lipo jicho la Mungu ambao nitatazama kupitia jicho la Mungu. Ninajua kuna mahali naenda, najua kuna mahali unaenda. Baada ya miaka miwili hautakuwa mtu wa kawaida. Kili ushindi, kili ushindi. Haleluya, kili ushindi. Nasema tena hivi, usijikiri kile udhaifu tu. Unasema bwana, maisha ni ndio haya haya. Usiishi hivyo. Kile ushindi. Haleluya. Niliwahi kupitia changamoto moja. Changamoto moja nikiwa niko chuo. Nilikuwa nisome miaka mitatu, alafu naona hali mbele yangu ni uhalisia. Inaniruhusu kusoma miaka minne. Nikaanza kuona kabisa dalili za kusoma miaka minne. Nikiwa nipo naendelea na semina, nilikuwa nipo Tabora. Kwa hiyo nikaa nimeshajiandaa kisaikolojia, kwa hiyo hapo mwakani ndio nitakuja kwenda kuendelea na masomo. Kwa hiyo nikijumlisha kwa miaka minne. Nilivyoenda kuomba Mungu anasema sina agenda na wewe kusoma miaka minne. Na agenda na wewe kusoma miaka mitatu. Sasa hivi nikijitazama kabisa hivi, ninaona sijaingia darasani kukaribia almost miezi 6. Siingia darasani. Ilikuwa miezi minne. Toka mwezi wa 10 mpaka mwezi wa kama wa 3 wa 4 siingia darasani. Kwenye uhalisia kabisa nikitazama hapa jambo ambalo haliwezekani. Na nimeshatumia knowledge yangu kubwa sana. Nimeenda mpaka kuongea na mkuu wa chuo. Nimeongea mpaka nimeunganisha na wazazi wangu, nimeunganisha. Lakini bado akasema no. Nikasema okay, nikafungua moyo. Nilikuwa nipo Tabora nilizangu na sema. Kwa ni kwenye mindset nikafungua moyo nikasema okay, nijiandae kwa miaka unaokuja nitakwenda kuendelea na masomo. Nilipoenda kuomba nikamwambia sina agenda na wewe kukaa hapo chuo ni miaka minne. Na agenda kukaa na wewe miaka hii mitatu. Ulishawahi kuona unamuelewaje Mungu wangu? Kiutaratibu katiba inasema kwamba usipohudhuria darasani sijui siku 60 sijui siku ngapi, wewe umekuwa hauruhusiwi kabisa. Lakini ilikuwa ipo katiba ya Mungu. Haleluya. Yamkini ile ilikuwa Mungu ipo katiba yangu. Iko nipo Tabora ndani ya sema ambayo sasa Dominic unaruhusiwa uje uendelee na masomo. Tunakusikiliza wewe. Unaendelea au utasubiria? Mungu ananiambia nilikwambia agenda miaka mitatu. Haleluya. Nikatoka andikeni jina, nitaendelea. Nikaona nikaendelea. Ule mwaka nilisoma muda mfupi ndio nilipata ufaulu mkubwa kuliko ile mingine. Nini ambacho natamani kikusaidie? Kikusaidie. Lakini katika nyakati zote nilizokuwa napitia, nilikuwa napitia ngumu ngumu. Kuna wakati mpaka sikuwa naona marafiki zangu, unajua kuna wakati napitia magumu mpaka unaona marafiki zako wanakutia moyo kwa wanakupigia kelele. Yaani kama vile naona kama mnanipigia makelele tu, mngine mkae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipita zile nyakati zilikuwa ni ngumu, lakini bado Mungu akasema ni miaka mitatu.
Nitasomaje? Nitajiandaaje? Nitafanyaje? Mungu alikuwa ameshaandaa ratiba zote. Lakini katika nyakati zote sikuwa najikiria kushindwa.
Amen.
Nilikuwa naamini tu. Ndoto yangu bado iko pale pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu hiki cha Kutoka sura ya 14, sura ya 13 na 14. Kutoka sura ya 14. Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 na 14. Maandiko yanasema Musa akamwambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakapofanya leo, kwa maana hao Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Huyu ni Musa anawaambia msiogope. Ulishawahi kumtafakari Musa anawaambia msiogope, simameni tu. Huu ujasiri ameutolea wapi? Ni kwa sababu alikuwa anamjua Mungu aliye naye. Hakuruhusu kukiri udhaifu, hakuruhusu kukiri kushindwa. Hata kama mbele yake anasema hili jambo ambalo ni impossible, lakini hapana, hapana. Haleluya. Sio kama kuna kitu kinatengenezeka ndani mwako, lakini natamani ikae kitu ndani mwako cha kujitengenezea ujasiri, ujasiri. Unarudi pale nyumbani, mama, kuna siku nitakuja hapa na gari. Unaambia sasa, hata kama anacheka akikutazama pale, mnachomiliki kama ni basikeli tu, kuna siku nitakuja hapa na gari. Hata kama dalili hazionyeshi kabisa, lakini nasema ninajua ipo siku itakuja. Unajua Musa alipokiri ujasiri wakati mbele yake mna bahari ya Shamu, Mungu alipomwangalia Musa alikwenda kuanzia pale Musa alichokiri. Haleluya. Haleluya. Mungu akwenda kuanzia mbali. Okay, maadamu mtumishi wangu amenikiria ujasiri, naanzia hapo hapo, napita hapo hapo. Aliangalia imani ya Musa, ingawa anaona bahari ya Shamu, lakini akasema hapana, ninatumia hicho hicho ambacho ulikiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona mtu ambaye anajitazama familia yake, alafu nilivyosema kwamba hivi unaambia mzee kwamba siku moja utakuja na gari, ukijitazama hali ya kwenu, usijitazame hivyo hivyo hivyo. Unapojitazama najitumia nguvu kubwa kuforce kwamba nitakuja na gari, kili hivyo hivyo. Tena wakati mwingine mkiri kabisa mbele ya wazazi wako hivi, kuna siku nitawajengea nyumba kubwa, hata kama saa hii bado uko nyumba kupanga, nasema ipo siku nitawajengea nyumba kubwa sana.
Amen.
Ipo siku mzazi wangu nitakununulia gari. Haleluya. Kabisa usiweze kukiri udhaifu. Unajua maisha hata kama dalili hazina hata yani ni kama ni mvua, hata mawingu hamna. Unasema kivipi? Ndugu alikuwa anaitwa ni Elia. Si mnajua habari ya Elia na mjakazi wake yule. Anaambia kuna mvua kubwa, lakini wakitazama juu kabisa, yani kweupe, hakuna hata dalili. Lakini alisema ipo mvua inayokuja, ipo mvua inayokuja. Nami nakutamkia leo, sio baraka zinazokuja kwa ajili yako. Ipo kitu kubwa kinakuja kwa ajili yako. Ipo neema kubwa inakuja kwa ajili yako. Haijalishi saa hii hakuna dalili, lakini tambua iko baraka kubwa, iko baraka kubwa. Kiri kushinda, usikiri kushindwa. Kiri kufaulu, usikiri kufeli. Oh, kiri wewe ni mtu mkubwa, usikiri ni mdogo. Kiri ni tajiri, usikiri masikini. Kiri kwamba mimi baada ya mimi ni mtu mkubwa, usijikirie kuwa ni mtu mdogo.
Amina.
Haleluya. Sijajua picha ambayo unaiona, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu atakuja kuanzia hapo ulipo. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini saa hii ukitazama kwenye uhalisia haviendani, haviendani kabisa, lakini kwa Mungu haipo hivyo. Mungu anaangalia imani zetu, afu anaanzia kwenye hapo ulipoamini. Unajua wale ndugu ambao walikuwa kuna yule Bartimayo, kuna yule mwingine ambaye alikuwa ni kipofu, alafu anaambiwa hivi, pokea kadri ya imani yako. Sasa kama imani yako umeitengenezea 5%, unapokea hivyo hivyo. Pokea kadri uombavyo. Kwa hiyo pokea kadri, maana imani ni tunasema imani ni kama Kitayarishi cha kupokea. Yaani ni kibebeo cha kupokea vile unavyoomba. Kwa hiyo kama ninaomba maombi makubwa makubwa, nataka nitengeneze na imani ya kupokea maombi makubwa makubwa, majibu makubwa kutoka kwa Mungu. Haleluya. Unasema sasa mtumishi, ufikiri kwamba nitanunua gari kwa maisha haya. Angalia, kuna vitu Mungu hawezi kufanya sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu anajua kuna aina ya maandalizi bado haujafikia. Lakini unaweza kujitengenezea maandalizi, tengenezea maandalizi, tengenezea maandalizi. Maana saa itakapokuja Mungu anasema okay, nimepokea faili la Jonathan, nimepokea faili la Maria, nimepokea faili la nani? Hili linasema kwamba huyu anunuliwe gari. Hebu mtazameni kama ana misuli ya kupokea gari. Sema yes, mpeni gari. Sasa wewe hujawahi kukiri hata kwamba siku moja utafanya hicho kitu. Utaishi hivyo hivyo.
Amen.
Haleluya. Ninakuombea neema. Mungu akupe neema ya kukiri ujasiri.
Amen.
Hata kama vilivyo mbele yako ni vigumu, havielezeki. Yaani siku moja utakuja kutoa ushuhuda hapa. Utasema kweli mtumishi, kipindi kile naongea. Nami siku ya kesho tutakwenda, sijawaambia viongozi, lakini siku ya kesho tutakwenda kufanya maombi maalum. Kwa utaandika maombi yako matano, matano, matano tu, ambayo ni yale makubwa kwenye ndoto yako, natamani siku moja yafikie. Matano, alafu utakwenda kufanya maombi yako. Utaandika mara mbili, moja utabaki nayo, moja tutachukua hapa tutayaombea, alafu tutazidi tunapozunguka tutakuwa tunazidi kuyaombea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo langu ni kwamba nilikuwa ninaongea na ndugu mmoja siku jana, nikamwambia wakati ninapokaa niko chuo kuna maombi fulani nilikuwa nimeandika nyumbani, alafu nimebandika ukutani, makubwa, yaani makubwa, yale kwa matano matano, alafu nikitazama yale maombi niliyoandika pale na nilivyo, ni vitu viwili tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nilivyoandika pale ilikuwa yako matano sijui 10 yale niliandika ni mwaka juzi, I think mwaka juzi. Kwa kila napata neema nazidi kuyaombea, nazidi kuyaombea. Mwaka jana Mungu amenijibu mawili. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kiuhalisia nilipokuwa ninaandika, yaani ombi mojawapo nimeandika Mungu nitanunua kitu fulani, alafu nikaona kinauzwa mahali fulani, nikaulizia na bei, alafu nikaambiwa shilingi fulani. Okay, nitakurudia. Sina hata sense ya kununua hicho kitu. Lakini nimeulizia, nikamwambia nimeulizia shilingi ngapi? Tena wala sifanyi, sijakamatwa wala nini. Nikamwambia okay, sawa, nitakutafuta wakati mwingine. Wakati huo sina hata yani, si nikuelezee kwa namna gani, lakini niliamini tu. Haleluya. Kwa niliamini tu, bwana, mimi naamini tu Mungu atanijibu, ipo siku nitakuwa nacho. Na usipende kuungana na makundi ambayo yanakudogosha, yanakuona wewe kilokoloko tu, kilokoloko tu. Jitenge nayo makundi. Haleluya. Yaani mnakaa mnajiona nyinyi wadogo wadogo tu, wadogo wadogo tu. Ukianza kupiga kelele kubwa nasema wewe bwana, tangu lini na wewe makabila lenu mkaja kwa watu wakubwa? Sasa kwa sababu utafika stage vinatengenezeka ndani mwako. Haleluya. Sasa nikaandika yale maombi, yalikuwa mengine, of course ninazidi kuyaombea. Lakini nimekupa ushuhuda uone namna ambavyo Mungu wetu anafanya kwenye kile unachoamini. Iko iko. Wewe amini tu. Amini tu, amini tu. Mimi kwangu nilimshangaa sana Mungu alifanyaje fanyaje hata sielewi. Yaani hata sikumbuki. Lakini ninachojua wakati ule nilikuwa sina hata sense sina, lakini nilimwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo 18 mstari wa 14, maandiko yanasema, je, ni neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Alikuwa anajua Ibrahim na mkeo. Je, ni neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Ni neno gani?
Ili swali acha libaki na moyoni mwako. Ni neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Ukiona Mungu hajakujibu, haina maana kwa Mungu hawezi kujibu. Bado anakuwazia yaliyo mema. Haleluya. Yaani kwenye kila mpango wa Mungu kuna kusudi. Anapokuambia subiri, ujue kuna kusudi. Anakuambia nenda, jua kuna kusudi. Kwenye kila Mungu anachokwambia, tambua kuna kusudi. Usije ukajitengeneza mazingira kwa Mungu, labda Mungu hivi haliwezi, labda hili sio type yake. No. Je, ni neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Hapa kwamba kwa majira kama haya, kwa majira kama haya kutakuwa na pepo. Sasa angalia, kwa hiyo majibu yetu Mungu anaachilia kutokana na majira. Haleluya. Haleluya. Majibu yetu Mungu anaachilia kutokana na majira. Kwa hiyo kila kwenye majira kuna majibu. Nasema hivi, kila kwenye mwaka huwa unakuja na baraka zake, na hizo baraka zinakuja ni za watu wake. Jina lako nawe liwepo mwaka huu, watu wakubarikiwa. Jina lako nawe pia liwepo ndani ya mwaka huu ya watu ambao watakaoinuliwa. Jina lako nawe liwepo. Jina lako nawe liwepo kwenye ambao mwaka huu watainuliwa kuwa watu wakubwa. Jina lako nawe liwepo. Jina lako nawe pia liwepo ya ambao wataanza kutajwa ni watu wakubwa, wanaanza kwenda kwa spidi. Jina lako nawe liwepo katika jina la Yesu. Hajalishi kwenye uhalisia hakuna dalili, kili ushindi. Sema jina langu lipo, jina langu lipo. Wanasema haiwezekani, jina langu lipo, najua lipo. Wanakuambia mpaka mwezi huu unafika wa sita, mwaka sijaona wataanza kuona baraka, mwaka bado haujaisha, najua jina langu lipo. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kama Musa alikiri kwa Bwana, usiogope, simameni tu wokovu atakapopigania leo. Anapoongea vile, maskini ya Mungu Musa, kundi karibia kubwa, karibia labda ya asilimia 99 au 90, 99, wote wanakiri, wanasema yaani Musa ungetuacha tu kule kule. Lakini Musa alikubali kusimama mwenyewe, akili ujasiri, akili kushinda. Haleluya. Natamani Mungu apande hichi kitu ndani mwako kwenye semina hii. Mungu apande hichi kitu ndani mwako kwamba wewe ni mtu mmoja giant sana unayekuja. Mungu apande hichi kitu ndani mwako. Yaani kila mnapoenda, Mungu nisaidie. Natamani watu wavuke, wavuke. Wavuke, usiishie hapo. Usiishie hapo ulipokwama. Usiishie hapo, kamili yako ndo mwisho kwa destiny yako, kwamba ndo mwisho wa hatima yako. Hapo sio mwisho. Haleluya. Kuna sentensi zichache za kuandika, nataka tuandike. Sentensi ya kwanza, kinywa kinaumba kama utatamka kwa imani. Kinywa kinaumba kama utatamka kwa imani. Kinywa kinaumba kama utatamka kwa imani. Ugumu wa uchumi ulionao, kinywa chako kikiri ujasiri, utajiri kwamba upo mbele yako. Sentensi nyingine ya kuandika, ugumu wa uchumi ulionao, kinywa chako kikiri utajiri kwamba upo mbele yako. Jambo nyingine, kukiri ushindi wa Musa. Kukiri ushindi wa Musa mbele ya wana wa Israeli hakufanya bahari ya Shamu iondoke, ila kulimfanya Mungu aone imani ya Musa mbele ya wana wa Israeli. Alafu Mungu akaanzia Musa alipoamini. Kukiri ushindi wa Musa mbele ya wana wa Israeli hakukufanya bahari ya Shamu iondoke, ila kulimfanya Mungu aone imani ya Musa mbele ya wana wa Israeli. Narudia tena, narudia tena, nasikia Mtakatifu ananiambia kuna mahali nataka asikie.
Ugumu wa uchumi ulionao, kinywa chako kikiri utajiri kwamba upo mbele yako. Ugumu wa uchumi ulionao, kinywa chako kikiri utajiri kwamba upo mbele yako. Sentensi nyingine, kukiri ushindi wa Musa mbele ya wana wa Israeli. Kukiri ushindi wa Musa mbele ya wana wa Israeli hakukufanya bahari ya Shamu iondoke. Hilo sio kasahau. Kukiri ushindi wa Musa mbele ya wana wa Israeli hakukufanya bahari ya Shamu iondoke, ila kulimfanya Mungu aone imani ya Musa mbele ya wana wa Israeli. Sana sana hii sentensi vizuri sana. Unavyokiri umepona, haina maana ugonjwa unaweza ukapona ukaondoka wakati huo huo, lakini kunamfanya Mungu aone imani yako, alafu kuna mruhusu Mungu aanze kuachilia uponyaji kutoka kwenye imani yako. Kwa hiyo Musa alikiri kushinda, alikiri kwa Mungu wake ana uwezo wa kufanya.